Mbunge wa jimbo la Iramba kupitia Chama cha Mapinduzi Mwigulu Nchemba ameibuka na kumwambia mbunge mwenzake wa Kigoma Mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo Bwana Zitto Kabwe kuwa ni wakala wa wakoloni. Dr. Mwigulu ameyasema hayo kupitia ukurasa wake wa Twitter akimjibu mbunge wa Kigoma baada ya kuandika katika ukurasa wake wa Twitter kuwa Rais Magufuli na Mwigulu kama wangekuwa ndio Mwalimu Nyerere na Oscar Kambona, waziri mkuu mstaafu, wangekataa kumng'oa mkoloni nchini kwa sababu amejenga reli, shule, hospitali pamoja na bandari. Mwigulu Nchemba amenukuliwa akisema kuwa yani wewe ulivyo hivi sasa, hata ungekuwepo miaka ya 60 ungekuwa wakala wa wakoloni wa enzi hizo kama ulivyo sasa, ameandika Mwigulu kwenye ukurasa wake wa Twitter. Dr. Mwigulu ameongeza kuwa Rais Magufuli anapaswa kuachwa na kwamba mbunge huyo wa Kigoma Mjini anaonekana kuwa mwili wake uko Tanzania, lakini moyo wake unatumikia kitu kingine kabisa ambacho sio Tanzania. Zitto Kabwe ambaye kitaaluma ni mchumi amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Rais Magufuli ambayo tangu imeingia madarakani imejikita kwenye ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo uboreshaji wa reli ya kisasa, ujenzi wa bwawa la kufua umeme mto Rufiji na ununuzi wa ndege za shirika la ndege Tanzania ATCL. Zitto Kabwe ambaye ni kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo mara kadhaa amenukuliwa akidai kuwa hali ya uchumi imeonekana kuzorota kutokana na kile anachokidai kuwa maisha ya wananchi yamekuwa magumu, ingawa serikali imekuwa ikijinasibu kwa kuboresha miundombinu pekee na kushindwa kustawisha uchumi wa mtu mmoja mmoja. Joseph Gandi, Watetezi TV, Dar es Salaam.